Mwa wanasimba, nilikuwa miongoni mwa wanafamilia wa Globify Simba ambaye nimeshiriki katika hizi charity zote kuanzia 2022 tumeenda Kurasini mara mbili, mwaka jana tumeenda Buza na safari tumekuja Mburahati. Niseme tu tumepokea mapokezi mazuri sana kuliko charity zilizopita, na katika charity ambazo ilikuwa imedelay kufanyika ni hii ya kwenu. Yes, ilikuwa tumebakiza kama wiki mbili, kwa hiyo tumechelewa kuanza, lakini mwitikio ulikuwa mkubwa na ni declare interest kwamba katika charity zote ambazo tumefanya, charity ya kwenu hii ndio yani tumetoa vitu vingi kwa wakati na vile vyote ambavyo vilikuwa tumeviomba. Kwa hiyo huku kwenu kuna baraka kubwa sana. Baraka kubwa sana, na tunawashukuru sana kwa malezi hawa watoto. Tunajua mazingira ambayo yanatokea. Tunafahamu kuna matajiri wakubwa sana Tanzania ambao yani kwa uwezo wao hao watoto hata wasingekuwa kukaa kwenye hivi vituo, lakini ni moyo. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwapongeza. Yaani kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana ambayo malipo yake ni makubwa sana pia vile vile. Hii kazi wengi wetu imetushinda tuseme, kwa sababu kusoma katika mafundisho ya dini itakuwa kwa sisi Waislamu, yani katika nyumba yako unayoishi pale, hakikisha kuna mtoto ambaye wanaishi katika mazingira magumu, unakuwa nao aidha wawili ama watatu, lakini hatunao sasa hivi, wanakuwa huku na tunafahamu mazingira huku watoto wanasahaulika sana. Yaani watu wengi wanaona tu kama watoto ambao wanaishi kama ulivyoongea mwanzoni kwamba wanahitaji malezi kama watoto wengine, wanahitaji gharama kuwasomesha, wanahitaji gharama hapa wanapoishi, kila kitu ni hela sasa hivi. Yes, kwa hiyo niwapongeze sana kwa mara nyingine, hicho mnachokifanya ni kikubwa sana, na msikate tamaa, muendelee. Mwenyezi Mungu atawalipa mara mbili zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya Globify Tanzania, kwa niaba ya Globify Charity, kwa niaba ya magrupu yote ya Simba na kwa niaba ya wanasimba wote ambao wameshiriki kutoa zawadi hizi ambazo ni kidogo, mtuombee kwa Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu ilainike, ila siku nyingine tuweze kurudi. Yes, tuweze kurudi. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa leo. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa. Kupata changamoto yoyote, namba zetu mnazo. Yes. Yes, simu zitaita pale ambapo tutakuwa tunaweza tutawapa feedback on the spot.
Kwa majina naitwa Fikiri Salehe Kitego. Leo ni siku muhimu sana, tumewatembelea watoto kwenye kituo cha Mburahati cha kulelea watoto, lakini pia ni jambo zuri sana limefanyika kwenye grupu letu la Simba Global Simba. Hii ni viashiria vya kuelekea tunaufungua msimu wa 2025-26. Nimpongeze sana muasisi wa haya magrupu Isa Alili kwa kutuunganisha pamoja, kutupa upendo, amani na mshikamano. Pia mpaka tunafikia hapa leo hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna kitu kimetengenezwa. Hivyo ni mfano wa kuigwa. Charity inayofuata tunakwenda Mbeya, na si kwa bahati mbaya pia tujumuike kwa pamoja, tuwaunge mkono wenye uhitaji. Hili ni jambo zuri sana. Lakini kwa hapa tulipofikia, nafikiri itoshe kusema asante Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi naamini katika ukuaji. Ukuaji huwa unazingatia hatua, na ilipoanza Global Charity ilikuwa kidogo iko chini, lakini ukiangalia kwa sasa hivi jinsi ambavyo tunaendelea ni hatua kubwa sana tunapiga. Hii 2022 kidogo ilikuwa iko chini, 2023, 24 na hii tuko 2025. Ya leo naweza nikasema ni bora, sidhani kwa sababu labda mimi ni mmoja ya watu waliohudhuria, lakini naamini kabisa ubora wake unakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo charity iendelee. Wewe kama umekosa, basi utakuwa umekosa kitu kikubwa sana, na usipange kukosa charity ya Mbeya. Ni muhimu sana kwa wenye uhitaji. Unaweza ukaona kinachofanyika ni kidogo, lakini kwa wale ambao misaada inawafikia ni kitu kikubwa sana kwao, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwako unakifanya kwa kesho yako, kwa Mwenyezi Mungu wako. Usahaulifu, kuimba, kupokezana. Nimezungumzia pia hatua za ukuaji. Msimu uliopita Simba tunajenga timu, msimu huu Simba tuna kikosi kipana. Tuliposema tunajenga timu, kuna maingizo msimu huu yameondoka. Tunaposema tuna kikosi kipana, baadhi ya maingizo yaliyoingia yamebaki na bado tumeongeza wachezaji bora. Hivyo kwa msimu huu naiona Simba ya kushindana kuliko ya kujenga timu. Kitu tu ambacho nataka niwaambie wana Simba, ondoeni wasiwasi. Pia unaposema kwamba kuna wasaliti ndani ya Simba, inawezekana wewe ni mmojawapo, kwa sababu sidhani kama unaiunga mkono Timu yako vile ambavyo inatakiwa. Si inaeleweka nikisema hivyo? Kwa hiyo moja ya majukumu yako ni kuiunga mkono timu yako, iwe mvua iwe jua kama hili linalowaka. Hakuna namna ambapo utaikwepa. Hii ni ya kwako na umeichagua mwenyewe. Usiku na mchana kaa ukiombea Simba. Unapoona pana mapungufu, ingia wewe, rekebisha, si kupiga kelele kwa kusema naisusa Simba. Hapo utakuwa umejisusa mwenyewe.
Habari, kwa majina naitwa Agnes Godfrey, ni shabiki wa Simba, ni pia ni mwanagrupu wa Simba, Global Simba Tanzania, ambao ni muunganiko wa magrupu mengi sana ya Globify Tanzania, na moja ya kati ya magrupu ambayo tupo nayo kama Globify Tanzania ni Globify Charity, ambayo tunafanya charity Tanzania kwa kuwatembelea na kuwagusa watu wenye mahitaji mbalimbali ya kijamii, chakula, mavazi, lakini vile vile tunasaidia mahitaji mengine ya msingi kama sehemu ya kurudisha kwa jamii kile ambacho tunakuwa tumebarikiwa nacho. Na mara nyingi kinakuwa ni kiasi ambacho watu wanakuwa wamebarikiwa, kwa hiyo mtu anachangia kwa kadri anavyoweza na hakuna limit ya mtu achangie nini, ila tu pale ambapo unaguswa kuchangia basi unakaribishwa kuchangia, kwa sababu ni sehemu pia ya baraka, lakini pia ni sehemu ya wajibu wetu sisi kama Watanzania kusaidiana na kuwasaidia watu wengine wenye mahitaji maalum Tanzania. Kwa leo tumetembelea hiki kituo cha Sanitizer ambao ni foundation ambayo inadili na wajane na watoto pia ambao ni wenye mahitaji maalum kama wa mayatima, lakini vile vile watoto wa mtaani ambao hawana makazi. Kwa hiyo hiki kituo kinasaidia watoto na wajane kwa pamoja ili kwamba waweze kupata mahitaji ambayo watoto wengine pia wanayapata au wanawake wengine pia mtaani wanayapata. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anawiwa na ana uwezo wa kutoa, tunawakaribisha sana muweze kuchangia jamani, kwa sababu hii ni sehemu ya kurudisha kwa jamii, na sio kama ambao wamechangia wana kiasi kikubwa sana, hapana, ila ni moyo tu na moyo wa upendo na kufanya hawa wengine pia ambao hawajafanikiwa na kubarikiwa sana na wenyewe wajihisi kama ni sehemu ya familia moja. Kwa hiyo pia namshukuru sana huyu mkurugenzi wa Globify alioamua kuona kwamba hiki kitu kina umuhimu na kuna umuhimu pia wa kurudisha kwa jamii. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba ni grupu la WhatsApp, lakini ni grupu ambalo limewafikia Watanzania wengi na limewagusa watu wengi kwa nyanja tofauti tofauti kwa mahitaji yao maalum. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri ambacho nahisi pia ni vizuri pia wengine pia wakatuunga mkono, wakajoin hii force, kwa sababu ni force ambayo inarudisha kwa jamii na inasaidia pia kutufanya sisi tuwe sehemu ya jamii.
Okay, kwa jina anaitwa Musa Ori, ni shabiki wa Simba, pia ni mwanachama au member group la Globify Tanzania kama inavyoonekana hapa. Nadhani tukio la leo lilikuwa linajihusisha na charity ambayo ni kwa mashabiki wa Simba. Kwa tunasaidia watu wenye uhitaji maalum kwa chochote. Nadhani tukio limeenda vizuri, umeona. Pia baada ya hapo mimi sina mengi ya kuongea sana, ilikuwa nampongeza tu salamu za CEO wetu Bwana Isa Alili kuweza kutuunganisha, na ukiangalia kwamba hizi sura zilizotoka ni sio familia moja, tumetoka sehemu mbalimbali, lakini tumekutanishwa na WhatsApp. Sasa hivi tumekuwa familia hadi kwa tunasaidia jamii. Pia hili hapa ni dogo, kuna tukio ambalo tunaweza kulifanya tarehe 6 mwezi wa 9 ambayo ndio Globify ya wote sasa hii kwa ajili ya wana Globify yote Tanzania. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa ambao labda hawajachangia au hawajui umuhimu wa hii nani charity. Charity iko salama. Charity ni sadaka ambayo kila mwana grupu anaruhusiwa kutoa kwa malengo tofauti tofauti. Umeona? Hakuna asiyejua maana ya sadaka, hakuna asiyejua umuhimu wa kusaidia jamii. Zote ziko salama. Kwa hiyo hapa sisi tunafanya charity sio kwa lengo la dini wala kutangaza kitu fulani. Sisi tunatoa kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji bila kujali dini, kabila, hatujali sisi. Tunaangalia wenye uhitaji, tunatoa tu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wale ambao labda wana wasiwasi charity bwana inajihusisha na nini sijui nini kampeni. Hapana, hizi ni kwa sisi binafsi ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo niwaombeni jamani, kama tulivyohudhuria hapa wote ninavyoona, tujitahidi pia na Mbeya tuhudhurie kwa pamoja, ili angalau kukuza brand yetu ya Global Five Charity.
Naitwa Rogers, mratibu wa St. Anaiza Center. Niseme mambo matatu kwa niaba ya kituo na foundation kwa ujumla. La kwanza, tunashukuru sana kwa hiki ambacho mmetuletea. Tunaamini kitakwenda kusaidia watoto wetu, kitawajenga kiafya na kimwili kama hivyo. Lakini mbili, tumefarijika kusikia kwamba wenzetu mmekubali na mmeamua kuwa sehemu ya hii familia. Kwa maana hiyo, hili aliishi hapa leo, maana yake tutaendelea kuonana na kesho na kesho kutwa. Inaweza isiwe tena katika umoja timu kama hivi, lakini inawezekana tu mjumbe hapa amesema anakaa tu karibu mabibu, aweza siku moja akakatisha bwana na kidumu cha mafuta kula, kesho kutwa mwingine akakatisha na kitu kingine, kwa sababu mahitaji ni mengi sana sana. Sasa hivi shule zimefunga, lakini shule zinapokuwa zimefunguliwa hawa wote wanasoma, na tunafahamu sasa hivi utaratibu wa shule zetu ni kweli elimu bure, lakini tunachangia chakula shuleni, tunachangia nauli za watoto. Kwa kila mtoto anahitajika kwenda na shilingi 2,000.
Ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na daima tunajiweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, na daima tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tukiwa hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ee Mungu wangu mtakatifu, mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, tunaomba uje mahali hapa, tunaomba tazama tunavyoenda kuomba mambo yetu haya. Ee Mungu, naomba ukayapokee kwa pale ambapo Mungu wangu watu hawa waliokuja hapa na hao waliokuwepo huko, Mungu, kwa pale ambapo wametoa, naomba ukawazidishie mara mbili, naomba ukawafanye waweze kutukumbuka, naomba ukawabariki kazi za mikono yao, ukawabariki riziki zao za kila siku zikawe nyingi. Ee Mungu, nakuomba uguse afya zao. Ee Mungu, naomba uguse maisha yao, uguse familia zao, naomba ukawabariki, ukawape furaha, ukawape amani, ukawape upendo. Lakini pia Mungu, ningependa uibariki timu hii ya Simba Sports Club. Ee Mungu, naomba ukaibariki katika mashindano yake yote ambayo inaenda kufanya katika ligi hii ambayo inaenda kuanza, kubariki msimu huu ambao unaanza kuanza. Mungu, tazama ukae upande wao. Ee Mungu, nakuomba ukawabariki kwa pale ambapo wanaenda kufanya mashindano ya kimataifa, basi ukawape nusu fainali hata fainali pia ya klabu bingwa. Ee Mungu, naomba ukawape ushindi siku zote ambapo wanaenda kushindana sehemu yoyote, naomba ukawatangulie, naomba ukasimame nao, wakawe klabu bingwa, wakasimame kilele. Ee Mungu, nakuomba wabariki uwe nao katika shughuli zao pia za kimichezo zingine za hapa nchini na nje ya nchi. Ee Mungu, naomba utazama watu wote ambao wamekuja hapa ukatimize mahitaji yao, naomba ukawape furaha, ukaondoe mapengo yote yaliyokuwa kwenye maisha yao. Ee Mungu, naomba ukawape mioyo hiyo hiyo ya utoaji, lakini pia ukawanyime mioyo ya uchoyo, lakini pia ukabariki afya zao, ukabariki kila sekta ya maisha yao. Ee Mungu, pia naomba utubariki na sisi watoto, uweze kutufanya tuwe kichwa na sio mkia, ukabariki masomo yetu, ukabariki afya zetu, lakini pia ukabariki walezi wetu, lakini pia ukabariki wazazi wetu. Mungu wangu, naomba ubariki, bariki kituo chetu, bariki nyumba hii, bariki kila kitu kuhusu sisi. Amina. Kwa jina la Baba